Sasa unashindwa huyo Mungu amewaangusha, hana nguvu ya kuangusha mpaka kule mbali. Huyo Mungu anaangusha tu hapa kwa huyu jamaa. Hii pete iko na maneno. Na ndio naona Sulle alitoa mada yakisema ya kwamba mashehe wote wanatumia pete. Na yeye mwenyewe ana pete. Mtu akifanya harusi anawekwa pete hivi. Hakuna andiko linalosema vitu kama hiyo.
Swali la mwisho litakuwa linahusu zaidi pete. Sijajua ni nini hasa kipo katika pete, lakini wewe kwako bado hatujaziona wewe kama mchungaji, lakini tumeona wachungaji wengi sana wale wanakuwa na pete. Tumeona hao maustadhi, mmoja wao huyo Dr. Sulle. Dr. Sulle ndo anasema hajawahi kuniambia lolote kuhusiana na pete na tegemea kwenda kumhoji, lakini ana pete. Hata huyo Shafi ana pete, na pete imekuwa ikitumika kama mfano fulani, hatujui ni mfano wa nini, hata katika ndoa tu za kawaida watu wanazivaa pete. Kwenye pete kuna siri gani labda?
Kwanza niseme ya kwamba kwa elimu niko naye utapata ya kwamba kuna wachungaji ambao wale wakimiujiza wale wanafanya mkono hivi watu wanaanguka. Ukimwangalia kwa mkono wake ana pete. Unapata akifanya hivi watu wanaanguka. Wale wako karibu naye, si wale wako mbali naye. Lakini watu ambao wanabaki kuwa wajinga wanadhani Mungu amewaangusha. Sasa unashindwa huyo Mungu amewaangusha, hana nguvu ya kuangusha mpaka kule mbali. Huyo Mungu anaangusha tu hapa kwa huyu jamaa. Hii pete iko na maneno. Na ndio naona Sulle alitoa mada yakisema ya kwamba mashehe wote wanatumia pete. Na yeye mwenyewe ana pete. Sasa katika Biblia kuna kitabu kinaitwa Mwanzo 35 mstari wa 4. Mwanzo 35 mstari wa 4. Mwanzo 35 mstari wa 4 hapa inaongelea kuhusu pete. Inasema nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Kwa hivyo unaweza kuona mtu ana pete, kumbe ni miungu migeni. Ni miungu migeni wanayoitumia kwa mambo yao. Kwa hivyo hawa wanawake ambao walikuwa ni wa Yakobo walikuwa na miungu migeni ilikuwa kwenye mikono yao, hizo pete hizo. Na akasema hata zile ziko kwa masikio zitolewe. Unaona? Ndio unaona katika Isaya 3 mstari wa 15 Mungu anasema binti za Sayuni amewaondolea pete za masikioni, pete za mikononi, Mungu ameondoa. Ndio anakuja anasema mtu yoyote ambaye ni mcha Mungu asije akawa na lolote. Unajua watu wanaambiwa ati mtu akifanya harusi anawekwa pete hivi. Hakuna andiko linalosema vitu kama hiyo. Harusi au ndoa ya kweli si kuweka mtu hapa chuma. Ni uhusiano na maelewano na mapatano yako na yule ambaye mnaoana naye, sio kuweka pete hapo. Hiyo chuma kuiweka hapo ni kinyume na Mungu. Ingawa kuna zile zinazowekwa ambazo hazina maagano fulani, lakini kuna zile zinazowekwa zikiwa na maagano ya kule wamezitoa. Wamezitoa kama alivyokiri Dr. Sulle. Usifikiri ati ni wazimu. Ati aliamka hivi akaongea na wazimu akasema hizi pete ziko na maneno. Hizi pete hata tutakapo kama kunaweza kutokea mtu mmoja ako katika huo ulimwengu wa kuzitumia hizo pete akaamua kutuambia ukweli, ndio watu watashangaa, watabaki vinywa wazi. Unaona? Lakini we unaweza kuniambia pete uweke hapa ambaye inafanya mtu hivi anaanguka. Unafikiri mchezo iko hapa? Si ni kitu ambaye iko. Ndio naona ile andiko inasema ni miungu migeni iko kabisa. Hizi ziko na agano, ziko na mambo hapo hizo pete. Si mchezo.
Tukiangalia katika swala la pete, labda lina historia yake tuseme, kwa sababu watu walilipata wapi swala la pete kuwekeana kwenye vidole, na tumeona ni wengi, sio tu labda hao watu labda kwamba hao wanaomwabudu sana Mungu, hata wanaojiita Freemasons ukiwaona utakuta na mapete zao, na pete zile wanasema ni Freemasons. Labda siri ya pete iko wapi? Mbona pete naona ni kitu kadogo alafu kamekuwa kana mambo ya ajabu makubwa makubwa?
Mimi kile naweza kusema ya kwamba kuhusu Freemason sijaweza kuzama nione kuna lipi katika pete zao, ingawa nishasema ya kwamba hawa watu wanaofanya miujiza na wanafanya ishara za kuangusha watu wanatumia hizo pete. Labda pengine ni jaribu kuzama ndani, nichunguze, nione kuna siri gani hapa katika hizi pete, maana zinatumika sana na watu ambaye ni wa sehemu za giza giza tu. Unaona, alafu pia ina maana ya kwamba kuna watu ambao kwa Biblia wanaonekana walizitumia, lakini hawa wanawake wa Yakobo walizitumia, lakini zinaitwa miungu waliokuwa nayo wameibeba.
Sasa ile kitu ninasema ni ya kwamba kwa sasa hivi pengine kwenye wanaenda kule kwa mashetani kule kwa ajili ya kutafuta nguvu wanazozitaka, nafikiri hizo pete ni sehemu moja ya kubeba nguvu zao. Kwa sababu hautamuona mtu anafanya ishara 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 vitu hizo. Ukiangalia mtu anaweka mikono hivi, muangalie mkono kuna pete. Na si pete tu ya kawaida tu kama ile chuma chuma tu imewekwa hivi, ni pete iliyo na mambo mambo tu. Kwa hivyo hizi pete zina mambo fiche, lakini sitataka kuongea sana kuihusu mambo ya huyo ushetani wake, lakini nitaifanyia utafiti wa kutosha. Alafu nitakaposema tu niwe na uhakika.
Okay, labda kwa sababu wewe ni mwalimu na wewe unasoma soma Biblia. Kwenye Biblia kuna sehemu yoyote tunajua kuna harusi ya Kana ilitokea. Hivi kuna lolote linaloongelea kuhusiana na ndoa na pete?
Mimi sijaona. Sijaona ndugu yangu. Ati mtu akafanya harusi pete ikawekwa, hiyo sijaona. Tunaona Waadventista wa Sabato wa kweli katika harusi yao hakuna pete. Hakuna. Waadventista wa ukweli, wa Sabato wa kweli hawawekani pete kwa siku ya harusi yao. Kwa sababu si kitu ambaye kimekubalika na Mungu. Mungu amekataza katika Petero wa kwanza 3 mstari wa 3. Mungu anasema msiziweke hizo dhahabu hizo. Naam, naam.
Sawa, lakini tukiangalia katika ishara watu wanazozifanya kwa kutumia hizi pete na mambo kweli yanatokea, na tunasema nguvu zote ni za Mungu. Hii inatoka wapi? Tukiangalia hapo hapo wanasema kuna pete ya Suleimani. Suleimani huyo alikuwa ana wake wengi. Yeye naye alikuwa na pete. Labda hiyo inaweza ikawa ilikuwa sababu ya yeye kuwa na wake wengi sana.
Sasa hiyo nafikiri ni maneno ya Uislamu. Kwa Biblia sijaona vitu kama hiyo. Hiyo nafikiri ni kwa Uislamu. Hiyo ni kahadithi ka huko.
Sawa.
Ni kahadithi ka huko ambaye sasa wanahadithiana huko.
Nitaka hapo hapo niunganishe swali ile la kwamba sisi utaratibu wetu wa Kristo ni mke mmoja, ndoa moja, mke mmoja. Wenzetu wana wake mpaka wanne. Tukiangalia watu ambao huwa tunawafuata mojawapo ni huyo Suleimani. Alikuwa ana wake wengi kweli, wengi kabisa. Wanafikia hata 1000, anasema 200 na wengine pembeni 700. Huu utaratibu wa mke mmoja sisi tunautoa kwa nani?
Kwanza kitu ya kwanza, manabii ni wanadamu. Na Biblia inasema wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu isipokuwa Yesu. Yesu katika Mathayo 19 mstari wa 4, Yesu anasema yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Na katika mwanzo Mungu alitoa mwanaume ubavu mmoja. Ubavu mmoja, ubavu mmoja akamtengenezea mke. Kwa hivyo mpango wa Mungu wa ndoa kwa mujibu wa Biblia, Mungu alimtolea ubavu mmoja. Kama Mungu angetaka mwanaume akuwe na wake 2, 3, 4, angetoa bafu 2, bafu 3, bafu 4. Lakini tunaona ya kwamba Mungu alitoa bafu moja. Sasa hawa manabii kwa kuja kuoa haikuwa Mungu amewaambia waweni. Wao walioa. Unaona eh? Kwa hivyo hatuwafuati kwa kuoa, maana Mungu hakuwaagiza. Lakini walifanya makosa maana Mungu alikuwa hajawaagiza hivyo. Sasa Mungu kile alifanya hakuwahukumu mauti. Aliwaambia kama umeoa fanya A B C D. Unaona, lakini ni jambo ambalo limetokea ambalo Mungu hajawaambia wakafanya. Ni wamefanya tu. Unaona, si mpango ya Mungu, ni wao. Unaona, na wengine hata walioa wanawake ambao walikuwa nje ya Israeli. Na Mungu akasirika nao akasema hawa wamewasababisha kumwacha Mungu na kuabudu miungu. Si Mungu alikuwa amewaambia waende wakaoe hawa wanawake, walienda. Sasa hawa manabii walikuwa wanadamu tu. Kwa hivyo vitu ambavyo wamefanya vilivyo kinyume na Mungu hatuwezi kuiga kwao. Kwa sababu hata Daudi si alimchukua mke wa Uria? Sasa hatuwezi kusema kwa sababu Daudi alichukua mke wa Uria na sisi tuende tukachukue wake za wenyewe. Unaelewa ndugu yangu? Kwa hivyo ile kitu ambayo iko ni ya kwamba mpango wa Mungu wa ndoa ni mume awe na mke wake mmoja. Hiyo ndio Wakristo wanafuata.
Siku hizi sijajua ni nini kubwa, lakini kumekuwa na ugumu sana wa vijana kuoana kwa rika linaloendana. Unakuta kijana mdogo anakuwa na mama kidogo mtu mzima ambaye anakuwa amemzidi.
Labda katika Ukristo ndoa inafuata sana umri, kwamba labda muwe na umri sawa au huyu ndo azidi kuliko huyu.
Hapana, kwa sababu Ibrahimu alikuwa amemzidi Sara kwa miaka zaidi ya 10. Lakini kile ambacho ni ya kwamba Mungu anasema kijana ndio huoa mwanamwali. Kijana huoa mwanamwali. Mwanamwali ni msichana ambaye hajaguzwa na mwanaume yoyote. Kijana ni mwanaume ambaye hajagusa msichana yoyote. Kwa hivyo kijana anaoa mwanamwali. Hiyo ndio Biblia inasema hivyo. Lakini sasa hapa leo utapata ya kwamba watu huyu mtu ambaye anaolewa ama anaolewa na kijana akiwa mzee ameenda na wanaume kama 20. Alafu anasema ameolewa na kijana. Hajaolewa, huyo ni mtu ambaye ameachwa na wanaume 20. Ameachwa. Sasa huyu mwanaume naye tukiangalia na huko naye ameacha wangapi? Sasa wanapatana watu walieachana na aliyeachwa wanaoana. Sasa hiyo Mungu hayuko hapo. Ni wao tu.
Kuna hili lingine la hasa watoto wa kike, kwa sababu ndo wao wanazaa. Inatokea amezaa mtoto wa kwanza akaachwa, au labda hata wawili akaachwa, anabaki kama single mother. Wanaume wamekuwa wakiona kuna ugumu sana wa kuoa mwanamke ambaye tayari ameshazalishwa, kashazaa na watoto wake. Wanaona kuna ugumu sana mkubwa. Labda hapo shida inakuwa wapi? Ni kweli kunakuwa kuna kasoro fulani zinatokea?
Hata hufai kuoa mtu ambaye ana mtoto, kwa sababu huyo ni mke wa mtu. Yesu anasema mtu ambaye amemwacha mke isipokuwa kwa ajili ya uasherati, yule mtu atakaye muoa huyo aliyeachwa anazini. Kwa hivyo sasa kuenda kusema ati mtu ako na mtoto alafu unamuoa na pengine mume wake ako hai,
Lakini wameachana.
kuna bidi kisheria ni nini kimefanya waachane. Unajua sasa hivi wanawake wengi wamekosa kutii waume zao. Wanakataa kutii waume zao, alafu baadaye wanatoka wanaenda. Wakishatoka huko nje wanataka waolewe na mwingine. Sasa huyu mwingine naye waoa, anaoa bibi ya mtu aliyetoka kwake. Unaona eh? Sasa kunahitajika kabisa ili mtu aweze kuolewa paka awe bwana yake amekufa ndio aolewe. Unaona eh? Sasa hawa wenye wanasema ati wanajiita aje? Uliwaita aje? Single mother. Single mother wengi ukiwafuatilia utapata ya kwamba ni vichwa ngumu waliokataa kusikia waume zao. Asilimia, lakini kuna wengine ambao wameteswa na waume zao asilimia kadhaa. Lakini kuna wengine ambao wametoka kwa familia zao kwa sababu ya kutokutii. Unajua Mungu anasema mume ni kichwa cha nyumba. Mwanamke anafaa kumtii mume wake. Maana mume anafananishwa na Kristo, alafu mke anafananishwa na kanisa. Kanisa linamtii Kristo. Lakini kwa sababu leo unajua watu wanadhani ya kwamba ushoga ni mpaka uende ukaoe mwanamke ukuje naye kwa nyumba. Leo wanawake wanataka kuwa wanaume. Hata ukimuoa akiwa kwa nyumba anataka awe muwe sawa. Huwezi niambia kitu. Unaona eh? Alafu ndio unaona sasa hivi mwanamke anavaa trusa, mwanaume anavaa trusa. Kwa hivyo wanakuwa wanaume wawili wako kwa nyumba, kwa sababu Mungu anasema mwanaume avae mavazi yake na mwanamke avae mavazi yake. Kwa hivyo ukiingia kwa nyumba huwezi kupata mwanaume na mwanamke wana vazi moja. Lakini ukipata mwanamke, mwanaume ako na linda, mwanaume ako na linda, alafu ukapata mwanamke ako na linda, ule mwanaume anataka kuwa mwanamke. Ukipata mwanaume ako na trosa na mwanamke ako na suruali, ujua kwamba huyu mwanamke anataka kuwa mwanaume. Sasa ukishaenda ufuate sana katika mambo yao ya kinyumba, utapata ya kwamba kuna mabishano, kwa sababu hakuna yoyote atakayenyenyekea. Hakuna atakayetaka kutii mwingine. Ni dume mbili. Sasa zikiwa dume mbili, baadaye inabaki fire, wanabidi kuachana. Kwa hivyo dawa nyingi sasa hii zimeharibika kwa sababu ya hiyo. Unaona eh? Nao wanaume wameshindwa kushikilia mahali ambapo Mungu amewaweka, kwa sababu Mungu amewaweka wakiwa makuhani wa kuongoza nyumba zao. Sasa wewe kama leo utashindwa kumuongoza mke wako, na mke wako akamzaa msichana, huyo msichana Biblia inasema ya kwamba kama alivyo mama yake ndivyo atakavyokuwa yeye.
Kwa hivyo kile ambacho utawewe atakitoa kwako ndio ataenda nacho kwa ndoa hiyo. Kwa hivyo ndoa zinaenda zikiharibika kutoka kwa kizazi. Kwa hivyo lengo, shida iliyo kubwa sana mimi nasema ni wanaume. Kwa sababu wanaume wameshindwa kukaa kama Kristo anavyoliongoza kanisa lake. Ndivyo inatakikana kukaa hivyo. Kwa hivyo hawa watu ambao wanaenda ati, oh, mimi ni single parent, ni single parent, ni single parent. Ukifuata huko utapata ya kwamba pengine aliondoka kwa sababu alikuwa ameolewa na mwanaume, mwanaume alikuwa na mapato kadhaa, alafu yakapungua, alafu akapata kuna mwanaume mwingine ambaye ana mapato akamdanganya yeye, akatoka yule mwanaume akatumia yeye, akakosa kumuoa, akamwacha. Na alishatoka kule, hawezi rudi. Kuna vitu kama hizo. Lakini kuna wengine ambao wanaume zao wanawatesa. Sasa wewe ukioa mwanamke, Mungu hajasema umutese. Si hujaoa ng'ombe ama mbuzi, umeoa mtu ambaye anakusaidia na ni nyama ya nyama yako. Kwa hivyo inatakikana uwe na vigezo ya kumpenda na yeye awe na kigezo ya kukutii. Penda mume wako naye penda mke wako na mke wako akutii. Hiyo ni ndoa Mungu ataiongoza mpaka mwisho. Lakini ikiwa wewe upendi, na ndio naona anasema tii mwanamke, tii mume, naye mume penda mke wako. Lakini kama mke hatii, kupendwa inakuwa shida. Unaona, ndio naona wanaume wengi unawapata wameenda kwa ulevi kwa sababu kuna makwaruzano katika ndoa. Na wanaume wengi wamekosa, wanao wengine wakakosa kuangalia familia zao, wakaacha wanawake wao wanateseka na watoto wao wakaenda kukunywa pombe. Sasa bado hiyo nayo ni shida. Sasa hao watu wakitoka nje, alafu wewe ukaenda ukaangukia hapo ukaoa, umeoa mke wa mtu.
Wakati huo huo kuna watu wanaipenti ndoa, yani wanaichora ndoa kuonekana kwamba ni mbaya sana. Kuna wale ambao labda ameshatoka, wao ni kama feminist, yani kuna vitu ambavyo wanafanya kwamba mwanamke labda anatakiwa amtii mume, mume anatakiwa mpende mke, lakini wana ule utii. Wanawake wengine sasa ambao wapo nje wanakuwa wanalaumu kwamba mwanamke yule pale kwa pale anateswa, na kuna wanawake wengine ambao wao wameshaanza kuweka kabisa kwenye fikra zao kwamba iwe fashion, mimi bwana nitatafuta mwanaume nitazaa naye naendelea na maisha yangu, sitaki ndoa. Watu wanaipendi ndoa vibaya sana, yani inaonekana ndoa ni mbaya. Ni kweli kuna ubaya huo, na hii fashion sasa hivi tunayoenda nayo ya kuonekana yani single parent inaonekana kitu cha kawaida, watoto kutolelewa na mama na baba, yani maana yake na familia zima. Kuna ubaya wote labda tutatokea mbele, na hii pindi ndoa vibaya ionekane mbaya. Ni kweli ni mbaya kiasi hicho kwamba ndoa kweli haifai?
Unajua Mungu anasema ndoa ni mahali pa kufurahia, sio mahali pa mateso. Shetani yeye ndiye ameharibu ndoa kwa sababu amefanya ndoa iwe mahali pa mateso. Ima mwanaume anateseka au mwanamke anateseka. Na ikitokea mwanaume akamtesa mwanamke na mwingine akaona mateso aliyoteswa mwanamke huyo, anaogopa pia yeye kuingia kwa ndoa kwa sababu anaona ataenda kuteswa. Kuna wimbo mmoja huko kule kwetu Kenya, ni wimbo wa jamaa fulani ambaye amekufa. Anasema ya kwamba ninaona mimi nimeoa, anasema baba yangu na mama yangu nimeangalia vile mumekaa kwa hiyo miaka yote sijaona mkigombana. Lakini kwetu sisi mimi siwezi kumaliza wiki kabla sijagombana na huyu wangu. Hata nimechoka naona hata nimuache. Alafu anasema na nikimwangalia nani mwenzangu napata hiyo shida alionayo, kwani tumerogwa. Sasa ni kizazi hiki kizazi tulicho nacho kimeharibika. Zamani ungeona wanawake walikuwa wanavaa vizuri. Kama unaona mwanamke anakaa unapata anakoka nguo yake anakaa. Hungeona mwanamke mwenye anavaa trusa zamani. Walikuwa wanawake wanavaa marida na marida iliyo ya kujistiri. Lakini saa hii unapata wanawake wako uchi. Unapata mtu ameolewa lakini bado anatembea akiwa uchi. Unapata mtu anatafuta bibi lakini ako uchi. Wale naye ule anatafuta bwana ako uchi. Naye bwana anayetafuta bibi anapata hiyo ya uchi ambaye alikuwa anajiuza barabarani. Kwa sababu kujiuza si lazima uende ukasema nini kahaba. Unapoweka nguo zenye zinatangaza mwili wako unajiuza. Kwa sababu kusudi lako la kuvaa hivyo unajiuza kwa wale ambao wanataka kuona mwili wako. Sidhani ya kwamba mtu anaenda avae hivyo wanawake wengine wamuone. Anavaa hivyo ndio wanaume wamuone.
Sasa unapata ya kwamba katika mawazo ya ule mtu ni mtu ambaye amejaa ukahaba kwa akili ingawa hajatangaza. Sasa wakishapatana na huyu mtu aliyetaka hiyo, akaangalia sitting allowance huku nyuma kwa kukalia. Kama ulikalia, kama uliangalia makalio ndio ukaoa, unapata taabu. Unaona, unapata umeshaoa lakini uko kwa taabu, maana au kuangalia utu wa ndani. Maana mwanamke anatakikana kuwa mrembo ndani, si mavazi anaye anavaa. Tabia tu ndio zinatakikana mwanaume aangalie ndio aoe. Sasa kile kimeleta picha kamili ni kwamba kumeharibika pande ya wanawake, kumeharibika pande ya wanaume. Sasa wakioana inakuwa ni shida. Sasa wale ambao hawajaingia kwa ndoa wanaona ndoa yao itakuwa hivyo hivyo. Sasa wanaogopa. Lakini mapenzi ya Mungu si hayo. Mapenzi ya Mungu inasema kama wewe kwa sababu ya zinaa, mtu awe na mke wake mwenyewe. Kila mtu awe na mume wake mwenyewe. Kwa hivyo hii ya kusema nitatafuta mtu alafu nizae, hiyo ni zinaa tu. Hiyo ni zinaa. Mungu anataka kila mtu, kama wewe unataka mwanaume, kama wewe unaona ya kwamba kabisa umeona ai, mimi sitaki kuolewa, basi ukae hivyo na usilale na wanaume. Si dhambi. Kama wewe unaona hutaki kuoa, kaa hivyo na usilale na mwanamke. Lakini kama wewe utahitaji mwanaume na kama utahitaji mwanamke, inatakikana uwe na mume wako mwenyewe, uwe na mke wako mwenyewe, uzae na yeye watoto, Mungu akubariki. Lakini ya kusema nitatafuta mwanaume nizae, huyo ni mtoto wa zinaa.
Sawa, tumeongea mengi sana leo Mchungaji Ndacha, tunashukuru sana. Labda kama kuna neno la mwisho ungetamani kuliongea kwa watu ambao wameshakuwa wafuatiliaji wetu wengi sana sasa hivi wanatufuatilia.
Mimi kwanza, kitu ya kwanza ningewapongeza, niwapongeze kwa sababu mnapo tafuta watu kama sisi na kutuhoji namna hii, mnaelimisha jamii. Na ninajua ya kwamba kuna watu wengi wamewapongeza kwa sababu ya elimu wanaendelea kuipata. Sasa kitu kingine ambacho ningesema ni ya kwamba kazi hii ambaye mnayoifanya, mimi natumai ya kwamba inatakikana iongezeke, yani iwe na, kama ni vitu kama hizo mnachukulia, iwe angalau ya hali ya juu. Kuna wimbo ambaye mtu mmoja anaitwa Munishi ameimba. Munishi anasema waandishi wa habari wanataka tu kuwapongeza wanasiasa ili wawape pesa, lakini kwa mambo ya Mungu hawawezi kushughulika. Sasa unapata ya kwamba hawa waandishi wa habari ambao wanapongeza vitu za dunia wana mashini za juu, wana njia ya kwenda. Sasa kama kuna watu ambao wanaowasikiliza nyinyi na wanaona mnafanya kazi nzuri, ni vizuri kuwasapoti kwa vifaa ambavyo vitaweza kuwasaidia nyinyi kwenda hata sehemu zingine za mbali, sio kuja kwa Ndacha peke yake, maana kuna wajumbe wengine na wengine na wengine wako mbali. Unaona, sasa mimi nikiomba wale watakaosikiliza, si ati kwamba umeniambia mimi, hujaniambia kitu kama hiyo, ati mtu afikiria kwamba uliniambia niseme hivyo. Hiyo mimi imetoka kwa moyo wangu kutoka ndani. Ya pili, ningewaomba kama kuna watu wanataka YouTube channel yetu inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Hapo ndipo tunaweka mahubiri yetu kila wakati tunahubiri, huwa tuko hewani, tuko live. Alafu sisi huwa tunakubali mjadala kwa watu wote wanaotaka mjadala. Namba yetu unaweza kuwapea mtu yote anataka namba yangu, usimunyime namba. Wewe unaweza kumpea namba na akatupigia na tukafanya mjadala mahali popote. Asante, Mungu akubariki.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.